Ung'ang'anie msalaba, heri ung'ang'anie msalaba, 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 bila kujali kitu.
Ibada za
Yesu kwanza. Ndio maana alimwambia ni mimi, msiogope. Huyo akamwambia Petro alikuwa ni mwaya mshomile, kama ni wewe niruhusu nije. Neno simple tu. Na Mungu ukitaka kumkaribia lazima achie testi kuona kama ni genuine kutoka moyoni. Ndio maana anamwambia basi njoo. Pamoja na kumdoubt Mungu, alipoanza kuzama baada ya kuona testi na kumkaribia, akugeuka kukimbia. Akaanza kumpa majina mengine. Alimwita aliyesema njooni kwangu wote wenye kulemewa na mzigo, Yesu Kristo Nazareti. Huyo huyo ndiye aliyesema msiogope, jipe moyo, mimi nimeshinda nanyi mtashinda. Kwa hiyo watu wa Mungu, katika changamoto zetu, misukosuko yetu, mawimbi, mabonde, milima, ni huyo tu aliyesema kwa jina langu mtaokolewa, kwa jina langu mtapona, kwa jina langu mtafunguliwa, mtabarikiwa. Ni Yesu Kristo, sio Paulo, sio Petro, sio Bikira Maria, sio Yosefu, ni Yesu tu, mwana wa Mungu aliye hai. Nataka nikutie moyo kwamba huyo mtu sio mwanadamu akasema uongo, wala sio mtu akajuta. Akitamka neno anatimiza. Usiogope. Yeye mwenyewe lazima atetee sera zake, kwa kuwa yeye mwenyewe ni mbunge wa serikali ya mbinguni. Sera zake tupo kuzitekeleza sera zake. Mwanadamu ndio ana sera za uongo. Unakumbuka kipindi Bwana Ali au Bwana Gabone sijui wa nani, ulipokuwa unatoa sera unataka kumuoa huyo ulio naye, mwambie wenzako uliniweza. Mgeukie mwambie uliniweza. Zile sera ulizotumia ambazo sera saizi anataka kuoa anazotumia kumdanganya yule binti, yule binti anakuwa mpumbavu kwamba sitaendelea mpaka mwisho. Bwana, haiwezekani. Kuna sera za jogoo anazotumia kutoa rangi. Anazotumia nini? Kutoa rangi ili jike shangae. Ndivyo ilivyo sera zile zinazotumika kwa mwanadamu. Mwanadamu simwamini 100%. Muamini Mungu tu. Watu wa Mungu, tumgeukie Yesu. Huyo ndio sera zake. Kitabu cha Hesabu 23:19 anasema Mungu si mwanadamu akasema uongo, wala sio mtu akajuta. Tunapoona vipofu wanaona, viziwi wanasikia, viwete nini wanapona, figo zinapona, sijui moyo unafanyaje. Si sera ambazo nimetoa kichwani, ni sera ambazo aliahidi kupitia Mathayo 10, kupitia Luka 10, kupitia Marko 16 kuanzia 14. Ni sera. Kwa hiyo tunapoyashuhudia tuamini Yesu sio mwongo, ni mbunge wa mbinguni anayetekeleza sera zake. Haleluya. Kama nilivyowaambia, ngoma atainua mtu. Kama hajaniambia asingeinua mtu. Ngoma atajinunulia yeye mwenyewe, atagusa mtu. Kama asingezinunua basi yeye ni mwongo. Na mimi nikiwa mwongo, Yesu ni mwongo. Yesu akiwa mwongo, Mungu ni mwongo. Ndio maana nakwambia injili yangu always haiwezi kukushawishi. Sina hekima ya duniani, sina injili ya hekima ya duniani kuvutia mtu. Kwa sababu na mimi nalishwa na kupa. Wangoma Mungu atamleta. Lakini kama injili ambayo nimezoea pale nikisema oh, kasala jamani, tuchangie kila mtu ngoma, sio nini nini. Mimi sijatumwa hivyo. Natumwa watu mgeuke kwa Bwana kwa nguvu zote na kwa roho yote, kwa moyo wote. Kwa sababu injili inapohubiriwa Kristo imesheheni dalili za Roho Mtakatifu na nguvu za Mungu. Nimekuja kuvutia Roho Mtakatifu ashuke, atende haya watu wapone, watu wafunguliwe, watu wakombolewe. Kama ni maneno ya kuchekesha, sio ya kuvutia, hayo muende kule, tumwambie wenzako tumeyachoka. Sura ya pili. Ni neno moja ambalo mnakuja kanisa hili kutoka na makanisa mengine.
Mengine maskini ya Mungu hawakulishwa. Kanisa la Roho Mtakatifu alipofundisha chochote kile, wewe utakufurahisha. Ni kama upumbavu, ujinga ujinga, kwa sababu anayeongea ni yeye. Nalikuwa kwa jina la Yesu. Ee Yesu, nianze maisha mapya na wewe ya kutumikia kwa unyenyekevu, kwa utii, kwa hofu, kupitia madhabahu hii. Rudisha walivyoiba, rudisha walivyopoteza, rudisha walivyochukua. Niko tayari kwa kinywa changu natamka, kwa moyo naamini, kupitia madhabahu hii sitakuwa yule yule. Kwa jina lako Yesu, sitakuwa yule yule. Sema maumivu, mikosi mikosi, madeni madeni, roho ya kuharibikiwa haribikiwa, roho ya kutofanikiwa fanikiwa, itakuwa ni historia. Ukimgeuzia mkono yule kama anachukia, geuza pembeni, mwambie itakuwa ni historia. Mikopo, madeni, kutofanikiwa, kuanzia leo hii kwa madhabahu hii ni historia. Magonjwa ya figo, magonjwa ya ini, magonjwa ya mapafu, kwa madhabahu hii, kwa jina la Yesu ni historia. Kwa ukimya huo usikia unapita kisalensa, Malaika Mikaeli anasema waambie surprise. Anasema Malaika Mikaeli ametumwa na Yesu awambie kupitia mimi. Unaona? Unaona? Wamejua. Wameweza kuandika. Angalia kule, sio kule. Nimesema sitakwambia, narudia tena. Surprise. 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 Kwa matokeo ya mitihani, surprise. Kwa biashara yako, surprise. Kamera pili. Surprise. Kwa shughuli zako, surprise. Kwa matokeo ya mtihani, surprise. Kwa matokeo ya mtihani, surprise. Nisikilize. Kama narudia, umemsikia huyu katika Afrika alikuwa kwanza. Leo tuna mwanafunzi ambaye amekuwa wa kwanza dunia nzima kutoka kanisa la Mtume Paulo. Haya. Kwa hiyo surprise hii ni neno lenye majibu. Mwambie mwenzako ni mti unaotoa matunda. Neno hili naamini lina majibu. Surprise! Kwenye matokeo ya mtihani wa wajukuu wako, matokeo yako wewe, matokeo ya wanao kwenye mitihani, na kupitishia kwako. Surprise! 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 Matokeo ya mitihani, unatoka nyuma unaenda kwenda mbele kupitia madhabahu hii. Surprise! Surprise! Mauzo yako yalikuwa yameshuka, mauzo yako yalikuwa yamegoma. Surprise! Surprise! Narudia, unaenda kuandika historia, unaenda kuandika historia, unaenda kuandika historia, unaenda kuandika historia.
Mauzo yalikuwa yameshuka, biashara ilikuwa imeshuka, afya yako imeshuka. Surprise! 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 Kila unapoomba tenda, wewe tenda yako haipiti. Kila unapoomba tenda, tenda yako haifanikiwi. Kila unachofanya kinashuka. Mimi nakinyanyua, halafu nakuletea surprise! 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 Utashangaa dukani ukiuza, baadaye mauzo yaoni. Ukipokea mshahara, magonjwa magonjwa, mikosi mikosi, kesi kesi kesi. Hiyo wewe una kazi, halafu nakuletea baraka. Surprise! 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 Maana naposema surprise lazima mizimu iachie. Naposema surprise majini yanaachia. Naposema surprise wachawi wanaachia. Surprise! Nielewe. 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 Ninaposema surprise, hebu sikilize. Sio wewe uliyeniambia niseme surprise, bali yeye aliyeniajiri ndiye ameniambia nitamke hivyo. Swala ni kuweka demand. Supplier ni mimi kwa jina la Yesu. Ni kuweka demand. Wewe unajua shida yako, unahitaji nini? Narudia tena. Surprise! Naona majini yanaachia. Naona majini yanaachia. Surprise! Ninaposema wachawi wanaachia, mizimu inaachia, kwamba njia ni nyeupe mbele yako. Narudia tena. Narudia tena. Naona wachawi waliposhika siku nyingi wanaachia, watake wasitake. Waganga wanaachia, majini yanaachia, mizimu inaachia. Surprise! Surprise! Wamefunga mikono, wamefunga mikono, wamefunga maendeleo, wamefunga ndoa yako. Uzuri nashuhudia, naona mikono inakatika, kamba zinakatika, minyororo inakatika, kamba zinakatika, minyororo inakatika, kamba zinakatika. Surprise! Rukuya, narudia, ninaona waliokuwa wakivuta nyuma, sema waliokuwa wakivuta nyuma, kila tunapiga hatua, kila kusonga mbele, wanarudisha nyuma kwenye familia yangu, kwenye masomo, kwa wanangu, kwangu mimi, kwenye semina zangu, kwenye maendeleo yangu, wamerudisha nyuma. Majini mnahusika, mizimu mnahusika, wachawi mnahusika, kwa lolote lile mliokuwa mnajishughulisha nayo katika maisha yangu. Angalia, sema inyororo.
Omba, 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 omba. Kwa wageni ambaye ana wiki moja, wiki mbili, una siku moja ya leo, ndio simame kwa mbele hapa. Kwa mgeni yoyote yule, sogea mbele kidogo. Minyororo yote inakatika. Minyororo ya maisha yako inakatika. Minyororo ya mizimu, minyororo ya wachawi inakatika. Minyororo ya mizimu ya mama yako inakatika. Minyororo ya baba yako inakatika. Holy Spirit, Holy Spirit, Holy Spirit, Holy Spirit, feed me now, feed me now, feed me now. Minyororo inakatika. Minyororo inakatika. Minyororo inakatika. Minyororo inakatika. Kwa jina la Yesu. Omba, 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 omba. Omba, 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 omba. Omba, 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 omba. Minyororo ya maisha yako inayokurudisha nyuma, unataka kwenda mbele, unarudi nyuma, unataka kumtumikia Mungu, unakata tamaa. Kasari minyororo hiyo, kasari minyororo hiyo, kasari minyororo hiyo, kasari. Fungua macho, fungua macho. Naongelea maagano, naongelea mikataba, maagano ya baba yako, mikataba ya baba yako, na kasari kwa jina la Yesu, na kasari kwa jina la Yesu, na kasari kwa jina la Yesu. Wanao walevi, wanao bangi, wanao na kasari, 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 kasari. Kinachokuwa biashara yako, kinachokuwa biashara yako, kasari, kasari. Kinachokuwa biashara yako, kinachokuwa maendeleo yako, kinachokuwa shule yako, kasari, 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 kasari ya nyoka, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Sio sana kama skrini, tazama skrini yako, utakuwa anatapika vitu vya ajabu. Nawe kwa imani ni Mungu anatenda.
Sema chochote kile kilicho mwilini mwangu, nimekunywa, nimekula, Yesu akijui. Sema na kasari na kutapika. Omba, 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 omba. Chochote kilicho mwilini mwako kinachokusababishia maisha magumu, mikopo mikopo, madeni madeni, pombe pombe, bangi bangi, kasi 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 kasi.
Chochote nilichokula au kunywa. Jamani, angalia mama alichotapika. Sema mtu wa kamera ashike picha vizuri. Angalia mtu anachotapika chini. Kiangalie kwenye screen hapo. Huyo mama. Angalia. Na wasihi. Hebu ongezeka imani. Alafu usifunge macho. Madhabahu yenu zile za dini watafunga macho, funga macho, fungua macho. Ili imani yako uliyo nayo ya dini irudi kwenye Kristo, uwe na kuamini jina la Yesu. Kwa naomba usifunge macho. Omba unajua shida yako. Omba unajua anayo kitapike sasa hivi kinachoharibu promotion yako, kinachosababisha sukari na pressure katika mwili wako. Flush out in the name. Flush out in the name. Nimesema ni surprise. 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 Fungua macho, nimekuambia. Fungua macho uangalie kwa skrini, ndio imani yako itaongezeka. Nisikilize. Wageni wengi usidanganye. Hamna anayejua jina la Yesu anafanya kazi. Kazi niliyo ya kwanza ni kuwajenga muwe na imani. Imani yako itaongezeka au itakuwepo uonapo ukuu wa Mungu. Kwa hiyo nawasihi, hairuhusiwi kuomba umeangalia chini au umefumba macho. Bado naona mmefungwa, ila imani yenu ni zero. Kwa hiyo please, nawarudia tena, tafadhali fuata nayoelekeza. Sikiliza mhudumu anakuambia shika wapi kama wewe uelewi. Angalia mwenzako jirani. Tuko pamoja. Mnapoona anahangaika, huyu mama mwenyewe anayetapika kutoka Bukoba juzi ameita Ekira Esho. Sasa unatembelea kwenye nguvu za huyu. Alafu hata kuomba utaki. Wewe unataka kila. Unakula kila. Ishara unazijua na macho. Kwa hiyo mimi shida yangu ametea ishara na kila nimeshiba ili ukombolewe. Ili ufunguliwe. Sasa naomba weka imani. Nateseka kwa ajili yako. Sema chini. Mzimu, uchawi, familia spirit, negligence, pain, affliction, affliction kwenye damu, kwenye mishipa, kwenye figo. Sema na kutapika kwa jina la Yesu. Kamata, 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 kamata. Affliction, stagnations, limitations, flush out. Mpeleke mbele, mpeleke mbele. Flush out. Stagnations, limitations. Napoongelea hivyo, naongelea sumu. Nimesema wageni una wiki moja hata mwezi, njoo mbele hapa. Ndio ili neno liingie. Afflictions, stagnations, limitations, flush out kwa jina la Yesu. Flush out. Umefungwa usizae, usipate watoto, lazima iwe historia. Mwambie maisha yangu yanaenda kwa historia. Ya mateso yameisha. Kamera. Uangalie mtoto aliyekuwa hajai kumwona mama miaka 12, angalia. Miaka sijui mingapi mama yake amempoteza. Mama unamuona pale, mtoto unamuona. Anasema alikuwa na akili nyingi. Sasa mama amempatia madhabahu hii. Ona mtoto sasa kinachotoka. Sema yamekwisha. Sitaki kwambie. Roho ya kuzuia maendeleo. Roho ya kuzuia masomo. Roho ya kuzuia shule. Magonjwa ya mwili wangu. Roho ya kuharibikiwa. Roho ya kutoendelea. Roho ya kutoendelea. Roho ya kufungwa, fungwa, fungwa. Angalia, sema popote nilipofungwa mimi katika maisha yangu, Yesu anajua. Katika biashara yangu, katika ndoa yangu, katika wachumba wangu, popote nilipofungwa, katika biashara, katika shule, uwe ni mzimu, awe ni mchawi, yawe ni mamizimu, Mzimu uliokutesa, wamezuia usizae, wamezuia usiendelee, wamezuia usifanikiwe. Maendeleo, maendeleo. Wamefunga kizazi sehemu za asili, wamefunga kiuno, uzao wako umefungwa na ufungua kwa mamlaka ya Mungu. Nafungua, shikilia mkono, nafungua, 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 nafungua kwa jina la Yesu. Tapika, navuta, navuta kitu kufunga hicho. Baada ya kufungua na kitapisha kwa jina la Yesu, na kitapisha kwa jina la Yesu. Kilichoharibu maisha yako, ulikuwa na maisha fulani, leo ni maisha ya shida. Ulikuwa na maisha ya maendeleo, leo ni maisha ya nyuma. Na ya command out in Jesus' name. Tapika, tapika kitu wako, sio kwenye koo, sio kwenye koo. Mkono mmoja kwenye tumbo, mkono mmoja kwenye koo, mkono mmoja kwenye tumbo, mkono mmoja kwenye koo. Any affliction, sema affliction, affliction kwenye damu, kwenye figo, kwenye ini, kwenye mapafu, affliction, affliction kwenye mapafu, kwenye utumbo, kwenye damu. So out, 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 come out, out, come out, come out. Endelea, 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 endelea. Sema kwa jina la Yesu. Pressure, sukari, typhoid, hernia, out, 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 come out, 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 come out. Endelea, endelea. In Jesus' name. Sema asante Yesu. Asante Yesu. Kuna haja ya kuambia andaa ushuhuda. Wewe umeshaamini kwamba tayari ushuhuda umeshatendeka. Shangilia Mungu. Sema sasa, mwambie mtu mwenzako, mwambie hongera. Kumbe neno kwa injili hii watu wa dini hawezi kuipenda. Hapa hamna neno la kushawishi mtu hapa. Ni kushawishi Mungu ashuka aliyo atende aliyoahidi. Kwa hiyo watu hawezi kupenda injili. Mwambie hii ni vita. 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 Sema Yesu mkuu wa vita. Kwa ajili ya maisha yangu. Walionitesa. Wewe mkuu wa vita. Nyosha mkono hivi, sema kwa mkono huu naunganisha mkono wangu from your heart, kutoka moyoni mwako, uongee kutoka moyoni. Sema nachukua mkono wangu naunganisha na wa mtume Daktari Wilbard Mpaphi na mkono wako Bwana Yesu na mkono wa Mwenyezi Mungu, naenda kubadilisha afya yangu, maisha yangu, sura yangu, tabia zangu, mwenendo wangu wote. Ulisema njoo kwangu waliolemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Sema nilikuwa hapa, leo niko hapa. Nilikuwa hivi, leo niko hivi. Sema Yesu ingilia. Napata tenda semina sioni, leo nimerudi nyuma. Sema Yesu ingilia, kwa jina la Yesu. Sema aliyeshika tenda yangu.
Anayeshika duka lako usiuze. Dawa wanayotumia kushika duka usiuze. Famasi usiuze, kata. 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 Sema katika jina la Yesu. Naomba na kushukuru. Amina. Sikiliza. Mama wa huyu mtoto yuko wapi? Huyu anapiga kelele. Mama yake yuko wapi? Yuko mahakamani. Na mama yake mdogo wako wapi? Wako wamekaa. Unaona? Na mama yake mdogo amekaa kule. Amekaa na chini anaona mtoto ameleta. Yaani watu wanadharau Mungu. Yeye amekaa mnaomba. Mtoto yuko anatapika amekaa chini. Yeye omba tu. Yaani kwa kweli sio kweli. Kuwafukuza kanisani ni halali yangu. Mimi anani naomba kwa lakini angalia huko mbele. Wewe mtu watoto amekaa na chini kabisa, yeye omba tu. Mtoto kanatapika tu ya maji. Kwa hiyo hawezi kuwa na hofu na Mungu. Ndio maana naambia mnaanza kwa speed kumtolea Mungu, kujitoa kwa Mungu. Unaanza unashuka kwa sababu ya mazoea ya Mungu. Kwa hiyo ukikuwa unayaona kama haya, imani lazima kwa sababu Mungu hazoeleki. Huwezi kuongezeka imani. Kama mtoto yuko anatapika, wewe umekaa chini tu, yeye ni mtu, na ni mama yake mdogo, labda baba yake mdogo au mjomba. Baba anasema, mwanangu labda umeweza kabisa hapa. Na anakata kwa kwenye vyoo. Shula anaamka masaa yote 24, si ndio? Mmebeba mmeleta. Nikamwambia tuendelee, kamgusa arudi shule. Sasa tunaona ametapika. Mimi nilikuwa ni mama au mzazi au mjomba au nani. Lazima nisogee. Si ndio Mungu? Mama ataongea nini? Mnaposema mmegusa connection ya mizimu ya baba yake ndio sasa atapika. Kwa hiyo nitajifunza, huyu mwanangu maskini Mungu anamchukulia bure, sio nini. Lakini wewe umekaa kule unaona. Ninaposema wageni, hata wewe ni mgeni kwa Yesu. Msipende pelekea mtume. Mtume yule nena mtume mtoto utamwona mimi ndio naenda kazini. Mimi sina kazi. Tuendelee kujishusha. Mimi mtu wa mtaongezeka imani. Kwa sababu kama mtu alikuwa ananiambia na Mungu aichie mwili itanijenga. Kwamba kumbe maskini ya Mungu mtoto atakuwa sio kwa kusudi au sio kwa ya shule. Lakini ukiona mama nilitapika nyumbani. Sasa no, tuko hapa wote ni wanafunzi wa Yesu. Kila mtu kila siku kwa Mungu ni mpya. Ndio maana Mungu aliporudi ibada za hapa, kila siku ibada ni mpya, ibada ni mpya. Kwa hiyo sasa mimi nimeshavuka. Adui zetu wanatembea na sisi. Leo umekombolewa. Baada ya wiki wanakupiga vichwa. Ndio maana naambia muavoid maombi. Huyu mtoto kwa mfano ukiangalia aliitwa kanisa hili. Mama yake anakuja darasa. Huyu hapa mdogo nimemuona. Yuko hapa mdogo. Ehe, hapa. Huyu ndo mama yake, huyu wake. Lakini mama mtu alimleta. Kwa hiyo wangerudi nyuma hawa. Kule vizuri hapa. Ina maana mtoto anafuata. Anafuata. Lakini mtoto aliletwa kanisa, jicho la huku na la huku, ndio anaangalia tu. Akija kuangalia mtu mpaka izungushe, azungushe, azungushe ndio angalia. Alikuwa na changamoto moja moja kama kinyongo. Kama kweli kweli. Kweli. Mama ndio nimemwona hawezi kutembea, ameshainuka. Kwa hiyo adui hawaachi watu wa Mungu msizoee. Kama wewe unaweka mbegu nyumbani, weka mpaka chooni. Mama yangu atatosha. Kisha nyumbani. Unaweka Mungu simzoee, jitoe mpaka unaingia kaburini. Ili mambo yako yakutetee, sababu usizoee. Wala waachi watu wa Mungu. Siongelee huyu, mimi nakwambia mwenzako akueleze na wewe unaelezwa. Mimi natoa kama mfano, lakini tunajifunza watu. Lakini narudia tena, tuendelee kunyenyekea. Tuendelee kushuka. Hawa jamaa hawaachi. Kama ulivyotoka kwenye shimo refu na wanakufuatilia kwa shimo refu. Kama ulikuwa na mtu mwenye elimu, ukaona
Hapa kanisa la Mtume Paulo ni siku ya Jumatano kuanzia saa 3 asubuhi. Kama una maelezo binafsi mpaka saa 7:30 ibada inapoanza. Ijumaa saa 3 kama una maelezo binafsi Mpaka saa 7:30 ibada inapoanza. Jumapili kuanzia saa 2 na dakika 25. Unakaribishwa, usije peke yako, njoo na ndugu yako, jamaa yako mwanaumwa, kwa sababu lote linaweza kutokea. Isaidie yeye kuja kuonyesha uweza wa Mungu aliyokutendea.